Kwa majina yangu naitwa Claudis Katundu, ni afisa uhusiano wa International Hospital. Tuko mahali hapa leo Palestina Hospitali tukiwa na upimaji wa macho, ikiwa ni sehemu ya utoaji wa huduma katika jamii, ambavyo tunaazimisha siku ya uono duniani leo, ambavyo tunaamini ya kwamba watu wengi wakipima macho yao wakatambua matatizo ya macho yao ni rahisi kuweza kutibiwa. Kwa hiyo tuko hapa leo tukiwa tunapima, lakini pia tunatibu na kutoa ushauri na kuelekeza kwa zile ambazo tunakutana labda mtu ana ugonjwa ambao hapa hatuwezi kumsaidia, kumuelekeza mahali pa kwenda. Kwa hiyo ndiyo lengo kubwa ambalo limetuleta mahali hapa. Zoezi hili kwa sababu ni maadhimisho huwa ni mara moja kwa mwaka, lakini hii imekuwa ni wiki nzima ya maadhimisho. Serikali imefanya sehemu tofauti tofauti, lakini sisi kama International Hospital pia tumefanya sehemu tofauti tofauti. Lakini kwa siku ambayo ni siku ya kilele kwa maana ya kuadhimisha, tumefanya na watu wa Palestina, ikiwa ni muungano pamoja na serikali kujaribisha kuhakikisha watu wanaweza kupata kutambua madhara ya macho, kutambua shida zao walizokuwa nazo, lakini pia kuchukua hatua ni nini kifanyike baada ya hapo mtu anapojigundulika na tatizo la macho. Mwitikio ni mzuri. Mwitikio ni mzuri, naona watu wengi wamejitokeza leo sana, tangu asubuhi tuko mahali hapa. Tumeona watu wengi sana mpaka sasa. Sina takwimu namba ni kiasi gani kwa maana ni watu wangapi, lakini ni watu wengi walikuwa pamejaa, lakini tunashukuru pia hata watoaji wa huduma wanajitahidi kuhakikisha wana spidi nzuri. Kwa kweli mwitikio ni mzuri, watu wamekuja wa kutosha. Changamoto zipo. Moja, unakuta mtu anakuja hapa kutibiwa, lakini saa nyingine hajui baada ya hapo nini cha kufanya. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba unatakiwa kumuelekeza labda ni sehemu gani ya kwenda. Kuna mwingine anatoka labda amekuja kumtembelea ndugu yuko mkoani na amekuja hapa leo kwa bahati nzuri akasema ngoja nami nikapime, anakuta na tatizo. Sasa changamoto inakuja, unampeleka wapi kule mkoani? Saa nyingine labda hujui hata hospitali nyingine ya kumpeleka. Lakini kwa wale ambao tuliokutana nao hapa wa Dar es Salaam wengi tumeelekeza kuna hospitali za serikali, kuna International Hospital na kwingine kote ambapo wanatoa huduma za macho. Lakini changamoto nyingine ni ile mtu kuja lakini pia au ni umuhimu kama hapa mnakutana nao, kama mmesema kwamba tumeeleza tangu mwaka jana mpaka hivi sasa. Kwa hiyo kiujumla changamoto kwa mtu mnakuja mnampima, mnamwambia una shida hii na hii na hii na hii, kwa sababu bahati mbaya magonjwa ya macho hayaumi, yanachukuliwa kawaida. Wale ndio hospitali au ndio papi, mnamshauri lakini bado mwisho wa siku achukui hatua. Lakini mwingine unakuta labda kaandikiwa, sasa labda tumie miwani, anatumia baada ya muda fulani, anaamua kuacha, anasema labda kama alikuwa anaumwa kichwa ndio chanzo, anaamua kuacha kuvaa miwani. Kwa hiyo changamoto ndogo ndogo kama hizo zipo ambazo tumekumbana nazo mpaka sasa. Tuna wito tukiomba Watanzania wakawe na taratibu za kucheki afya zao. Maanake jicho ni kiungo cha muhimu sana. Japokuwa viungo vyote ni muhimu, lakini jicho nadhani nikasema ni cha muhimu zaidi. Maanake unaweza ukapoteza viungo vyote, lakini ukipoteza macho kwa kweli ni tatizo. Baada hapo maisha yako yanaweza kubadilika, ukajikuta unaanza kuishi maisha magumu sana. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba watu wakapime macho yao. Tunashauri kitaalamu at least walau mtu akinani sana hata mara moja mara mbili akapime macho yake. Sio mpaka uumwe. No, ni kuchukua hatua na kwenda kupima macho yake.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv.
Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.